Mapendekezo ya Wizara ya Elimu kufunza watoto katika mpangilio wa nyumba 10 kuliushangaza wengi, lakini kwa wakazi wa Rongai hii ni jambo la kawaida kwa jamii inayopangisha nyumba kwa ploti moja. Mwanahabari wetu Charity Mwangi alitembelea ploti hiyo na kuona ni vipi mafunzo haya yanafanyika.
Kwa miezi 5 sasa, watoto hawajaenda shule. Mwezi uliopita, Wizara ya Elimu ilitoa pendekezo hili lililoonekana kama hekaya ya Abunuwasi.
The teacher is supposed to teach in that court. Either it is in the car park when the parents are not there, or if there's a big tree there, they can sit under a tree.
Lakini hali hii si geni kwa watoto hawa katika mtaa mmoja wa Rongai. Mpango huu wao sasa umepata umakinifu zaidi wakati huu wa janga la korona.
Sasa hiyo nikasikia watoto 4000 wako na mimba na ni wale tangu shule imefungwa. Hiyo kitu ikaniuma sana, hata nikaomba Mungu.
Na si wasichana pekee walio hatarini.
Kuna vijana tu wamezaliwa hapa. Hawa vijana wadogo wanawashika, wanaanza kuwafunza kunywa bangi na drugs.
Na ndio maana Mama Mary Muthike anayemiliki mtaa huu alitoa amri kwa watoto wa wapangaji wote.
Na nikawaambia sitaki mtoke hapa na sitaki mshikane watoto wengine kutoka nje, ni nyinyi tu.
Kila asubuhi wao hukusanyika hapa na kujiongoza wao kwa wao kulingana na kiwango cha elimu.
Kama si shosho sasa ningekuwa nacheza na watch cartoon kwa nyumba.
I started teaching them when I was in class 5 and I'm seeing that I'm imposing a great change on them.
Inaweza kutusaidia tukirudi shule tukifanya mtihani tuweze kupita.
Wanafurahia nafasi hii. Mama huyu amelea vizazi vitatu, hivyo si mgeni katika kuweka nidhamu.
Wakikosa mimi nawachapa na wanajua namna hiyo. Na niko na kiboko.
Ukarimu wake pia unaelekezwa kwa wengine. Baada ya masomo ni burudani. Wanatuambia kuwa maisha yao yamebadilika kutokana na ukarimu wa mama huyu. Charity Mwangi, NTV.